Tangu zamani, taifa la Israeli na Wafilisti walikuwa na uhasama uliosababisha vita vya mara kwa mara. Siku moja Wafilisti walijipanga kupigana na Waisraeli wakiongozwa na shujaa wao aliyeitwa Goliath. Goliath alikuwa pande la mtu lenye urefu wa zaidi ya futi 9, akivalia diria shaba kifuani yenye uzani wa kilogramu 57 na mkuki aliobeba ulikuwa na kichwa cha chuma cha uzito wa kilogramu 6. Ndipo Goliath akasimama kukabili majeshi ya Israeli na kuambia, "Mbona mmetoka kupanga vita? Nichaguleni mtu anishukie, akiweza kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nikimshinda na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia." Israeli wote pamoja na mfalme Sauli wakakimbia, wakaogopa sana. Hakuna aliyetoka kupigana na Goliath. Naye Goliath aliendelea kujitokeza kwa siku 40 asubuhi na jioni, akitukana majeshi ya Israeli. Ndipo siku moja kijana mdogo akasikia maneno aliyotamka Goliath juu ya jeshi la Israeli. Yeye hakuwa mpiganaji, bali alienda kuwatazama kaka zake katika kambi ya jeshi la Waisraeli. Jina lake aliitwa Daudi mwana wa Yese. Ikumbukwe kuwa Daudi ndiye yule aliyepakwa mafuta na Nabii Samueli kuwa mfalme ajaye wa Israeli, angali akiwa kijana mdogo tu, kama ilivyonukuliwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na kuendelea. Katika ujana wake Daudi alikuwa hodari wa kupiga kinubi. Zaidi sana aliweza kupambana na wanyama wakali kama simba na dubu pale walipovamia makundi ya kondoo alipokuwa machungani. Uzoefu wake wa kupambana na wanyama wakali ndiyo uliompa ujasiri wa kwenda kupigana na shujaa yule wa Kifilisti aliyeitwa Goliath. Ndipo Daudi akatoka bila silaha, mavazi ya kivita na uzoefu wa kivita kumkabili Goliath akiwa na mawe laini matano tu, fimbo pamoja na kombeo lake. Hata Mfilisti alipotazama huku na huko akamwona Daudi, akamdharau, naye akamsogelea na kumkaribia, akitanguliwa na mtu alichukua ngao yake. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamuingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake na kumuua kwa kumkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona shujaa wao amekufa, wakakimbia. Ukawa mwisho wa Goliath na kushindwa kwa jeshi la Wafilisti. Nimefika tamati ya makala hii. Iwapo hujasubscribe, waweza kufanya hivyo sasa kwa kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Hii itanipa fursa ya kukufikia na kuendelea kukujuza popote pale ulipo. Naitwa John Paulo. Nikutakie siku njema.